Crazy Rocket now available on PMBet.
Nne mfululizo, manake hawezi kwenda kukubali tena kwa mara ya tano kufungwa, lakini pia ni pointi tatu muhimu ambazo zinaweza kuwapeleka watu katika nafasi nzuri ya kuweza kutoa ubingwa wa NBC msimu huu. Lakini ulisema una manunguniko, una lawama, una madukuduku, ukanifuata mpaka DM, mpaka comment ambazo nimepost zile posti kuhusiana, ukasema bwana wachambuzi alikuwa ni Farhan Kiamu, lakini pia mzee Azim baada ya kuposti zile ukasema leo una hasira sana.
Mwanangu Isaya Dede, inawezekana ikawa dabi ngumu machoni na kwenye vinywa vya mashabiki wa Simba ambao mara zote wanaonekana ni vibonde kwa Yanga. Lakini kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa sisi ambao ni maulamaa, watu wazito, hii tunaiona kama ni dabi nyepesi zaidi, kwa sababu moja kati ya dabi ambayo haitakuwa na shiriki kwenye imani yetu ni hii dabi. Hii dabi ni ngumu kwa mashabiki wa Simba na wanachama wake kwa sababu wamezoea shiriki. Timu yao haiwezi kuenda bila kutegemea vigagula.
Mnyama.
Mnyama hawezi kucheza mechi bila vigagula.
Kwa mnyama Concord.
Sasa kwenye mechi kama hii ambayo tunaamini sisi mashetani na majini yote yamefungwa minyororo mikali katikati ya bahari, tutacheza mechi ya kiulamaa zaidi. Mwenye uwezo, mwenye kunuti ndio atakayefanikiwa zaidi. Na mimi naamini kwa klabu yetu ya Young Africans, kwa kuwa tunaamini katika kutoa katika jamii, tunaamini katika Mungu, tunaamini katika dini, sisi tutafanikiwa zaidi kwenye dabi, na sio mara ya kwanza. Dabi zote ambazo tunachezaga kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani ukiambatana pia na mwezi mtukufu wa Kwaresma, basi mara nyingi huwa tunawakanda makolo. Lakini in fact katika tactics za kimpira ukiangalia namna ambavyo wachambuzi, mimi naweza nikasema wachambuzi tawi la Simba, maana ni tawi la Simba la wachambuzi, mmoja wapo akiwa mwanachama hai Farhani Kiamu. Farhani Swaiba ameichambua dabi, lakini kuna engo ambayo alikuwa ana protect kwamba ni kama anawalinda wachezaji wake, ni kama alikuwa anawalinda mawinga wake.
Mfano katika labda niainishe kwa katika maeneo ambayo ameweza kuyachambua akizungumzia kwa upande wa Israel Mwenda, lakini pia ubora wa safu ya ushambuliaji wa Young Africans, lakini pia Simba ikiingia kwenye dabi hii wakiwa wao ndio wako bora zaidi kwenye kujilinda, akaweza kutoa sasa maoni yake.
Israel Patrick Mwenda akamzungumza. Sio kweli Simba wako bora kwenye kujilinda.
Ndio amefungwa magoli machache 8 9.
Simba mangapi? Yanga umeona utofauti ni goli moja. Alafu tizama kwamba wao pia walikuwa na mchezo mmoja ambao bado wana kiporo nao. Hatukuwa na michezo sawa. Kwa hiyo kama unataka kugawanya katika asilimia, asilimia bado zitabaki kama ni 50 ni 50 kwa 50. Haziwezi kuwa tofauti kwa sababu nafasi ya kuruhusu mchezo, kuruhusu bao wanayo kwenye huo mchezo wa kiporo. Lakini tuende kwenye defensive game. Amemzungumza Israel Patrick Mwenda, one of the best fullback right katika nchi yetu kwa sasa hivi. Kama unaenda kutafuta fullback ya kulia iliyokamilika katika kukaba, katika kushambulia, katika kucontrol, kutoa pasi, pumzi, kucheza katika work rate kubwa, wa kwanza utamtaja Israel Patrick Mwenda, huwezi kuliacha jina lake. Malcolm Zumbe ukiwa na Isaa Dede leo naweza nikawaeleza kitu kimoja. Mpira ni science ndogo ambayo inahitaji umri. Mpira unahitaji umri, unahitaji energy, unahitaji akili, maarifa. Mpira ndio unavyohitaji, lakini unahitaji quality katika hayo maeneo ya umri, inahitaji pia quality. Young Africans msimu huu ni wanne mfululizo, quality kubwa, wachezaji wakubwa wenye uwezo wa kufanya maamuzi katika mechi kubwa. Young Africans hatuna wachezaji wa kawaida. Hizi story ambazo mnazisikia kwa kina Farhani, mnazisikia kwa watu wengine, ni kwamba wanatengeneza mazingira ya kuwatisha wachezaji wetu na kuwatisha na kuwapa hype wachezaji wa timu nyingine, kuonyesha kwamba wana kiwango. Huyu Elie Mpanzu ambaye anazungumzwa labda ni winga hatari kwenye hivyo vinywa vya wachambuzi, kacheza mechi ngapi? Kakutana na mabeki wa aina gani wa kawaida mpaka uje kuianaleti Yanga eti kwa Elie Mpanzu? Mpanzu Kacheza dhidi ya timu kibao, assist hazionekani, magoli mpaka sasa hivi magoli aliyofunga yeye na ukilinganisha hata na Ibrahim Bacca, Bacca na magoli mengi kuliko Elie Mpanzu. Bacca kachangia magoli mengi kuliko Elie Mpanzu. Yaani unawezaje kumsifia winga ambaye kacheza na Fountain Gate, kashindwa kuipa timu matokeo, kashindwa kutoa assist, kashindwa kufunga goli kwenye hizo mechi za kawaida? Vipi kwenye big match? Alafu unazungumzia dabi ambayo ina wachezaji wengi Young Africans waliocheza dabi nyingi tayari wamezoea.
Kwa kurahisisha kwako wewe, Elie Mpanzu ni hatari au mbovu?
Winga wa kawaida mno. Yaani tena kama kuna mchezaji ambaye hatakuwa na hatari kwenye safu yetu ya fullback, Mpanzu hawezi kuwa na madhara.
Mzuri au mbovu?
Haswa tena kwa Israel Patrick Mwenda, hata kama ataenda kwa Shadrack Isaka Boka, Mayday Mayday, hawezi kuwa na madhara. Hilo nakwambia saa dede, chukua leo ondoka nayo. Young Africans fullback zetu zinatengeneza nafasi ya magoli na wana score goli. Ukimwangalia Shadrack Isaka Boka na goli na assist zake za kutosheleza na amechangia zaidi ya goli 4. Ukienda kwa fullback Israel Patrick Mwenda ameshafunga goli na tayari amesha assist. Uwezo wake mkubwa wa kucontrol mchezo, ana uwezo wa kutengeneza position ya kuomba mpira, ana control nzuri ya mpira, ana uwezo wa kupiga majalo mazuri. Na niwaambie kati ya wachezaji ambao watakuwa na madhara makubwa kwenye mechi ya dabi hii, Israel Patrick Mwenda atakuwa na madhara makubwa. Either atascore au ataassist katika huo mchezo wa dabi ya Kariakoo. Lakini tunavyoenda kwenye huu mchezo wa Kariakoo dabi, kwanza niwashukuru TFF na bodi ya ligi kwa kumteua Ahmed Arajiga kuwa refari wa kati katika mchezo huu, kwa sababu yani kama kuna watu wamefurahi sana ni sisi wana Yanga.
Umefurahi. Kwa nini?
Yani kwa roho moja, Arajiga ni one of the best referee katika nchi yetu, na kama hatutamzungumza sasa, basi ujue kwenye ule ufalme wa marefari kwenye Champions League ya Afrika tuna uwezo wa kumkosa Arajiga katika wale marefari wa Afrika. Lakini kama tutamzungumza kwa mazuri ambayo anayafanya kwenye ligi yetu, hakuna refari yoyote aliyekamilika kwenye viwango 100% kama Arajiga. Sisi wanayanga tunazungumza sio kwa sababu tumepata matokeo mazuri katika michezo ambayo Arajiga amechezesha. Hapana. Arajiga kachezesha mchezo na Azam tumepoteza 1-0 na katupa red card iliyoenda kusababisha tukaenda kupoteza mchezo mwingine na Tabora, lakini ilikuwa ni ya haki, ilikuwa ni ya halali. Arajiga kachezesha mchezo Yanga na JKT Tanzania, Meja Jenerali Isamuhyo, Yanga tumeshindwa kuondoka na matokeo. Kachezesha mechi Arajiga, lakini hatukuondoka pale na matusi wala kejeli za refa yule. Refa ambaye alichezesha mchezo vizuri, na wanayanga wote tulisema kwamba hapa tukazungumza na wachezaji wetu kwamba wao ndio walitukwamisha leo katika matokeo ya kutokuyapata dhidi ya JKT Tanzania, lakini hakuwa chanzo Arajiga. Arajiga anaenda kuchezesha dabi, sisi kiroho safi kama wanayanga. Refa nenda kachezeshe kwa haki, ukifikiria kwamba wewe ni refa bora na ni refa mwenye viwango vya CAF na FIFA. Wale madunduka, unajua, ngoja nikupe 1000 ya madunduka. Madunduka wamezoea kubebwa na wamezoea kubebwa na marefari wa kawaida, kwa sababu hawafikirii uwezo wao wa kwenda kuchezesha mechi kubwa kubwa ambazo zitawapa CV kubwa kwenye mpira wa Afrika. Hawawezi kufikiria hilo. Kwa nini Arajiga akichezesha mechi za Simba, Simba wanakwama? Simba wanakwama kwa sababu wamezoea kubebwa, wamezoea mazingira hayo. Sasa sisi hatuyataki hayo mazingira. Arajiga tunaamini ataenda kuchezesha mpira safi na mpira wa haki, na ndio maana wanayanga tumezoea marefari ambao wanachezesha mpira wa haki kama Arajiga, tumemfurahia. Na niseme Arajiga, Mohamed Mkono ambaye atakuwa ni linesman number 1 na linesman number 2, wote wako vizuri na watachezesha mpira vizuri. Najua madunduka mpaka sasa hivi wana hofu, ndio maana umemuona yule babake na Mo, si babake si kaka yake si mjomba wake, mimi sielewi, yule Azim Dewji katoka mbele ya hadhara akasema kwanza anatengeneza mazingira kuonekana mchezo ni wa kawaida, ili hata wakifungwa wana Simba wachukulie mchezo huu mchezo sio wa kawaida mzee wangu. Yaani mzee wangu nikwambie ukweli, huu mchezo sio wa kawaida. Nchi hii kama kuna mechi ngumu unachezaga ni mechi ya Yanga, na ndio maana mara nyingi Yanga wanakubomoa. Katika uhai wako wote wa hapa duniani unashuhudia Yanga wanakufunga tu. Unaweza ukauona mchezo wa kawaida kuwatengenezea mazingira mashabiki, huu mchezo sio wa kawaida na tutakubomoa tu. Yaani hilo uzingatie, yani kwamba hatuna huruma. Yanga tunakofika maeneo kama haya ya kutaka ubingwa tutakubomoa tu. Eti tuna mchezo mgumu wa uwakilishi wa kombe la shirikisho. Kombe la shirikisho utaenda bila kuwa bingwa wa ligi ya ndani au kushika nafasi za juu.
Kama unachukulia ligi ya kawaida, alafu usiangalie ligi yetu. Ligi yetu inabebwa na mchezo mkubwa wa dabi ya Kariakoo kati ya Yanga na Simba. Kama utauchukulia mchezo wa kawaida, basi ligi yetu itakuwa haina maana. Haitakuwa na maana. Tuzungumze kama Watanzania wote hapa. Tusiongee kindindi kanjibai sio kafanyaje, tuongee mpira kibongo bongo kwamba ligi yetu ni ligi namba 4 kwa ubora barani Afrika na dabi yetu.
Yeye ameshatoa statement yake kwamba refari akiwa hana imani sana na refari Arajiga.
Si wamezoea marefa wa mchongo? Wewe unafikiri yule mzee kazoea marefa gani? Kazoea marefari wake wale, akienda Tabora anakutana nao, anamalizana. Arajiga akifikiria kufanya matukio, wewe refa alienda akatoa kadi nyekundu ikafutwa yule refa yule. Kwenye akili yako yani kabisa yule anamtaka yule refa, yani yule ndo maana atoa kadi nyekundu za kufutwa. Yule alienda kuchezesha mechi ya Mungu akatoa penalti tatu. Kwenye mpira wetu wa Tanzania tangu ligi imeanzishwa mwaka 1600 huko hatujawahi kuona mechi na penalti tatu, red zinatoka penalti tatu kwenye mchezo wa ligi kuu. Hatujawahi kuona huo mchezo. Yaani sisi wa Tanzania na ustaarabu wetu wote na shehe, na nisikilize Isaya Dede.
Kwa hata zikipatikana zisitolewe.
Dede, hii Tanzania sio Uingereza wala sio Ujerumani. Watanzania ni watu wakarimu na upendo na amani. Sisi amani yetu ipo hadi kwenye pichi. Tunapocheza mpira sisi, huwezi ukakuta mchezo mmoja wa Tanzania una red card 4, kwa sababu sisi tunaamini kwenye upendo na fair play. Huwezi ukakuta mtu anafanya madhambi mara tatu ya kutoa penalty. Hakuna hayo mambo. Na ndio maana tangu nchi hii imeanzishwa penalty tatu zimetoka kwenye mchezo mmoja wa Makolo wa juzi. Tangu nchi hii imeumbwa kuchezwa mpira haijawahi kutokea. Hatuna rafu za namna hiyo wa Tanzania. Hatuna matukio ya ovyo ya namna hiyo. Yule refa aliamua kuchezesha mpira kamkumbe kamkumbe, akawabeba beba mbeleko mbeleko. Ndio maana siku akisikia Arajiga anachezesha, Arajiga sikachezesha mechi ya Simba na nani Naza. Si umeona mechi ile pale alipochezesha? Wamefunga goli lao, refa kaitakati. Limepigwa goli, refa kaitakati. Ana mbwembwe, ana nini? Ana dakika zimeongezwa 6, zinachezwa 6. Ana muda wa kuchezesha dakika 6 mpaka 100. Eti umprovoke kwamba wewe umprovoke Arajiga kwamba eti achezeshe dakika 100. Makolo amezoea marefa hao, zikiongezwa 3 achezesha 100. Huo mpira haupo. Sasa nimwambie mzee wangu Azim Dewji, huu mchezo umeutaka mwenyewe kuushabikia wa mpira wa miguu na umetaka kucheza na Yanga, ndo mtani wako. Jiandae kukalia chuma, jiandae mzee wangu. Hii mechi si hatujaichukulia kitoto, hii mechi ni kubwa, full mziki.
Full mziki, full mkoko
Yaani kama unasikia kuna safu ya ushambuliaji bora nchini Tanzania kwenye ligi yetu msimu huu, hiyo safu ni ya Yanga.
inaanza.
Yaani hiyo safu ya kwanza kabisa unaosikia ina hukumu watu, unafunga watu 6, 5, 8, unaosikia sikia. Inawezekana unasikia hujakutana huo mziki ambao umeingia full mkoko, utakutana nao. Inawezekana ulimlaumu Ken Gold, inawezekana ulimlaumu sijui KMC.
Mara nyingi inakuwaga GSM nini, watu wanataka kuona mbele na mnyama, itakuwaje?
Shekhe yeye anazungumzia Gharibu si GSM, wewe Simba umecheza na mechi zako zote kwenye ligi nzima ufungwa na Yanga. Kakulipa? Kakulipa? Ligi nzima Ikolo kafungwa na nani? Nyinyi hapo waandishi wa habari si mnajua?
Bahati mbaya.
Bahati mbaya, bahati mbaya itakuta tena. Si ndio tunakutana kesho kutwa. Oya, yani oya. Msije mkachukua oya, yani hii mechi ujue nyinyi Makolo.
Kumbe mmedhamiria, mmechukia.
Oya. Kama kuna watu wamechafuka, ndio maana nawaambia safu bora ya ushambuliaji iko Yanga. Kuna Clement Mzize, kuna Prince Mpumelelo Dube, kuna Pacome Zouzoua, kuna Shekhe, nakutajia magoli kwanza.
Kuna Kennedy Musonda. Okay.
Zingatia hii migoli iliyofungwa katika ile idara ya ushambuliaji ya Yanga tu. Maxi Mpia Nzengeli, Stefano Aziz Ki. Azizi goli 5, Max Nzengeli goli 7, Pacome Zouzoua goli 8, Mzize goli 10, Dube goli 10. Na hapo kuna miasisti kibao imetembea katika hizo safu za ushambuliaji.
Hata kule nao kwao si wanazo na watisha, wakati na wenyewe wanazo. Wana Dese Mukwala.
Nitajie watano wenye goli nyingi kuzidio.
Wana Dese Mukwala, wana Ateba, wana Jean Charles AHOUA.
Ana goli 8, ana goli 8, ana goli 9, ana goli 10, 9 naye ana goli 9.
Si ndo safu yao ya mbele? Si ndo safu yao ya mbele.
Sasa sisi tuna goli zaidi ya 30 katika watu watano wa juu.
Alafu na kuna
Na hapo kuna miasisti ya kutosha. Kudadadeki mnakutana na safu ya ushambuliaji iliyo bora. Kwanza wewe ngoja nikwambie Farahani ndugu yangu. Kama wewe ulikuwa unawaza Elie Mpanzu kukabwa na Israeli Patrick Mwenda, umekosea. Wewe ulitakiwa uwaze kwamba Elie Mpanzu ndo anatakiwa kumkaba Israeli Patrick Mwenda.
mashabiki wa Simba wanasema
Mashambulizi atakayopelekwa hapo, kwa sababu huo upande kwanza una Pacome, beki wako Shomari Kapombe umri umeenda.
Mwenda atatapika dagaa.
Yaani jandeni kisaikolojia, msije mkalaumiana mkatafuta mchawi. Mchawi mtafuteni kabisa kwenye umri. Wewe una mzee Shomari Kapombe, una mzee Shabalala.
Ukumbuke winga wetu Maxi Mpia Nzengeli, winga wetu Pacome Zouzoua. Tunakupelekea moto. Hapo tunaleta moto tu. Fullback Shadrack Isaka Boka Medei Medei mwendo boda boda boxer inasubiri. Air Tanzania inasubiri. Hapo mwendo wake sio mchezo. Oa, unaelewa? Hiyo Mwanza sijui tudaa masaa matatu. Shadrack Isaka Boka Mwanza tudaa dakika 45 kashafika.
Medei Medei yuko juu juu, ana mkandaji ujue, ana Kibu ujue.
Nakwambia tena huyo Kibu mpira hajui, tactically kabisa.
Kibu ndo mechi zake hizo.
Mara yake ya mwisho yenyewe kufunga goli ana miaka 6, miaka miwili anacheza ligi hajafunga goli. Miaka miwili anacheza ligi kwa ana goli. Hiyo mimi nakupa sasa. Unashambuliwa na Max Nzengeli, unashambuliwa na Pacome Zouzoua. Ukumbuke fullback Isaka Boka Medei Medei, fullback ulimletea uchawi ukamletea na shiriki nyingi nyingi, fullback Israel Patrick Mwenda. Hapo eneo la juu sasa. Una Mzize, una Dube, una bwana harusi bwa shemeji Stefano Aziz Ki Magician mzee wa kupiga pasi kwenye barabara.
Mama mama mama. Hiyo dakika 20 mtu anaomba maji ya kunawa.
Hiyo barabara wewe unaweza usione kama ndege tu inatembea. Hiyo mipira ya Azizi. Unajua ndege linavyotembea? Ndege linatembea lakini rodi uioni, matawi yaoni, tuta ulioni. Lakini ukiwa ndani ya ndege utasikia tutu, ndege imepanda tuta. Imepandia wapi utajiuliza wewe.
Utasema wewe.
Lakini ndege inaondoka inaondoka mpaka inafika maeneo barabara uioni, lakini mataa yapo na trafiki anamsimamisha pilot. Oya vipi, una leseni hapo? Anatoa dereva nani ndege, pilot anatoa hapo leseni yake kwa trafiki juu huko angani.
Pasi za Azizi hizo.
Sasa pasi za Aziz Ki hizo magician bwana harusi, hapo acheza kawaida tu. Hapo kashamwahidi Mavunde, oya mwanangu na zawadi yako. Na huyo akiahidi hajawahi huyo hana baya. Huyo hana baya.
Akiahidi lazima atekeleze.
Huyo akiahidi anatekeleza.
Akiahidi na oa Mobeto kaoa.
Na hii hapa nakupa mimi mwanangu Dube, Prince Mpumelelo. Kama mlikuwa mjui, Dube kaniahidi goli. Mimi God Yanga, kaniambia mwanangu God Yanga, dabi hii nikifunga goli ni kwa ajili yako. Prince Mpumelelo Dube mwanangu, nimeitoa official, nalisubiri zawadi yangu, naisubiri.
Sio ndo umemchongea kwa sababu kule anakutana na mtoto mdogo mwenye umri mkubwa.
Nakwambiaje? Mabeki maboko yale. Yaani kama kuna beki mbovu kwenye hii ligi ni beki ya Simba.
Na Blaza Hamza.
Isaya Chemaloni Fondo ndo beki anayeongoza kwa kutoa maboko kwenye ligi kuu Tanzania.
Chemaloni na Blaza Hamza.
Nitajie mwingine ambaye katoa maboko mengi kumzidi Chemaloni Fondo. Kutoa maboko, yani mali anayo, anatetemeka miguu, ngenge. Chemaloni Fondo anatetemeka miguu mwenye mali ana mguu. Huyo beki pelekea moto Mzize mwanangu, mpige presi. Yule ukimpigia presi mwenyewe anatetemeka, anaiacha pale unaweka. Kama kuna kipa mbovu basi ni yule pale Pini Pini Kamara. Ukitungua tu imo, ukitungua mitatami, ukitungua tami.
Clean sheet 15.
Sasa mimi sinakwambia, kwani hizo klishi 15 si kwa sababu Diarra hajacheza michezo minne? Au hujui kama kamzidi Diarra michezo minne? Diarra 11 lakini yule pale kamzidi michezo minne. Diarra kama angedaka ile michezo minne alikuwa majeruhi, sasa hizi wako sawa. Kama kuna golikipa karuhusu magoli ya ujinga, ya uzembe kwenye hii ligi, ni Pini Pini Kamara. Shekhe Chama anapiga nje anarudisha ndani na atairudisha tena. Unamjua mambo ya Usaka? Nyie ujue hivi dabi nyinyi mmeifikiria mara mbili kwamba Yanga wana Chama, Yanga wana Azizi, Yanga wana Pacome, Yanga wana Prince Mpumelelo Dube, Yanga wana Clement Mzize. Hivi mshafikiria wakati mnaipamba pamba timu yenu, ushawaza kwamba Yanga wana Maxi Mpia Nzengeli kapona mzima kabisa yani?
Kwa
Yaani umewaza Yanga wana Dickson Job Big Ben defender.
kikosi hicho ambacho umetaja manake mtaenda kuwanyanyasa sana Simba.
Wewe una midfield gani wewe? Yanga wana Lidi Aucho,
Godi, mtawanyanyasa sana Simba kwa kikosi umenitajia. Manake
Jonathan Kangalombo, Speedman. Kama kuna mtu ana raha, ana hofu na dabi ya Kariakoo ni God Yanga namba 1. Sina hata wasiwasi. Mimi nikilala usingizi napata na yani nikilala naota tu goli hili. La Azizi. Zawadi. Goli hili sijui yani nawaza magoli tu. Shekhe, Ghalibu yupo na anaishi na anapumua vizuri. Timu yetu iko sawa sawa. Tarehe 8 tutahesabu magoli. Wallahi nawapia, tuko kwenye mwezi mtu, tutahesabu wamezoea shiriki, sisi tunacheza na timu ya washirikina. Washirikina mwezi mtukufu hawafanyi shughuli. Wanangu wa chai, wa chumba zetu.
wachawi wakina.